Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu uweze kufahamu namna ya kumtibu mtoto anayekojoa kitandani kwa kutumia ndevu za mahindi. Najua unayajua mahindi, sasa mahindi yako na ndevu. Kwa ujumla, tatizo la watoto wadogo kukojoa kitandani limekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wazazi, hasa kwa akina mama. Ni ukweli usiopingika, mtoto mwenye umri mdogo ni lazima akojoe kitandani, lakini anapofikia umri wa miaka 3 na kuendelea, huwa ni matumaini ya wazazi wengi kuwa mtoto huyo ataacha kukojoa kitandani. Lakini mtoto mwenye umri huo wa miaka 3 na kuendelea akiendelea kukojoa kitandani, huwa linakuwa tatizo na inakuwa ni kero kubwa, hasa kwa wazazi wa mtoto. Basi kupitia hapa leo Chakula cha Ubongo na kufundisha jinsi ya kutengeneza dawa ya kuzuia mtoto kukojoa kitandani, mtoto kuanzia umri wa miaka 3 na kuendelea. Jinsi ya kufanya: tafuta ndevu za mahindi, ndevu ambazo ni mbichi, ndevu za kutosha, kisha zichemshe kwenye maji, kisha maji hayo ipua yapooze, alafu mpe mtoto anywe kiasi cha kikombe kimoja asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 3 mfululizo. Tatizo litakwenda kumuondoka. Nimekusogezea namna ya kutibu tatizo la mtoto kukojoa kitandani.